Wito wako.
Yaani mimi nimekuita hapa lakini sina hili wala lile. Yaani hapa mimi sina cha kuongea, ila tu kwa sababu nilikuwa nimekumisi, nilikuwa nasubiri muite Chimami nije nimuone. Nashukuru umekuja, nimekuona. Nimefurahi tu kwa kifupi yani. Kwa sina jipya mimi mwenzi hapa nilipo.
Mimi najua hapo kuna jambo tu. Sema tu. Wewe mjanja mjanja sana, una mambo mambo mengi.
Mjanja mjanja wapi bwana wewe? Sema.
Tupeane michongo.
Sasa hata kama ingekuwa michongo ya hela, nitakupa wewe mtoto wa kike. Wewe huwezi kufanya kazi za kiume. Wewe tu unatakiwa tubaki nyumbani pale, wewe unaosha vyombo pale, unafuafua nguo, hiyo ndio kazi unaiweza. Lakini michongo? Michongo siwezi nikakupa michongo mtu kama wewe.
Haya.
Unaweza kubeba zege?
Mimi?
Eh.
Ai. Mimi niko vizuri mambo ya kubeba beba viroba, kubeba beba mawe, sijui kubeba beba nini. Mimi kwenye swala la hela silegei.
Yaani mimi nachokiona wewe, unafaa tu uchukuliwe ufungiwe chumbani au ndani, uwe unakaa hapo unampikia pikia mwanaume nini? Yaani ndio kazi ambazo unaziweza. Unaona sasa?
Ushaanza.
Sasa Chimami, hem tuache kwanza porojo. Hivi Chimami, unajua toka nimeanza kukufahamu wewe, sijawahi kuona labda ukisimama hata na mwanaume, yani kuwa na boyfriend, tofauti na mabinti wa mtaani hapa. Hivi Chimami, wewe kwenye mahusiano, kwani mahusiano yako yakoje?
Mimi naona wewe ushaanza kutaka kufufua makaburi saa hizi.
Mie tena makaburi. Sasa wewe kaburi la nani na kuifufua mimi?
Yaani kusema kweli kwenye swala la mapenzi mimi sipo kabisa.
Wacha we.
Kwa sababu nahisi kama vile huyo nitayempenda mimi bado hata hajazaliwa.
Tatizo la wanawake wengi, asilimia kubwa, mnataka mwanaume awe anajali, awe anapenda, awe anakupa pesa. Sasa huu muda wa kukujali wewe atatafuta pesa saa ngapi?
Ndio maana namkosa.
Sasa hiyo changamoto.
Ndio namsubiri huyo.
Usio wale wale jamvi la wageni mnajifanya chagua sana, afu mwisho wa siku unakosa vyote. Chimami,
Abe.
nakupenda. Muone, ulikuwa unafikiria nini sasa?
Alafu bwana wewe bwana. Sasa utani gani huo jamani unanitania hivyo bwana? Mimi sipendi bwana utani kama huo.
Upendi nini sasa? Nimekutikisa kiberiti, maana nitaka kujua mpenzi wako uniambie. Nikabidi nijaribu. Naona mwenyewe yani, acha hizo bwana.
Bwana mimi sitaki utani kama huo.
Basi bwana, basi basi basi. Sasa Chimami, unajua hizo zilikuwa porojo porojo story na nini, unajua muda mrefu sijakuona, nilikuwa nimekumisi kukuona utanitanie. Chimami bwana, lengo la kuonana mimi na wewe mpaka tuko hapa, nilikuwa na shida na Asia. Tena nina shida naye, nahitaji kuzungumza naye. Na mazungumzo naye ya muhimu sana. Tena sana. Najua ni rafiki yake. Kwa hiyo naweza nikampata kiurahisi sana ni kupitia wewe. Kwa hiyo kama inawezekana, naomba nifanyie mpango na naye Asia. Nataka nizungumze naye.
Basi sawa, usijali, hilo limeisha. Jambo lishafika kwangu.
Wacha wewe. Mama mama.
Humu tu.
Wewe ujambo?
Hey. Yaani kuhusu swala hilo, ondoa shaka kabisa.
Basi enda tabu.
Basi sawa.
Poa.
Hey. Ha. Kulikoni? Maana sio kwa furaha hizo ulizokuja nazo.
Hatari. Yaani nimekuja na kimuhemuhe hicho. Hebu ngoja kwanza nikae. Maana soko buyu huo niliokuwa nao shoga yangu.
Wewe.
Acha.
Aya, tuache hayo. Niambie, maana sio kwa furaha hizo shoga yangu. Umekuja lele lele kama vile moto wa kifuu unawaka lipu lipu shoga yangu. Haya, kulikoni?
Bwana leo katika harakati zangu leo. Si unajua harakati za mtu mweusi? Si nikakutana na bwana Paucho bwana.
Paucho?
Fanya kama unaona.
Ehe.
Paucho huyo huyo unayemjua wewe. Mi bwana natamani sana nionane naye Asia na mazungumzo naye ya muhimu sana. Yaani fanya juu chini nimpate Asia popote atakapokuwa. Yaani nionane naye ikiwezekana hata leo.
Hebu tulia. Usiniambie. Asante Mungu. Mungu kaniona. Kasikia kilio changu. Fanya kama unaona shogangu. Maana nilikuwa na hamu sana kuonana na huyo mtu. Hivyo kajileta mwenyewe sawa sawa na mbuzi kafia kwa muuza supu. Yaani yeye mpa mchinjo.
Ai. Hapa mimi mguu wangu ni kuja kukuletea wewe hii taarifa, maana nimeambiwa mtafute mashariki, kaskazini, kusini, kokote unapojua wewe. Nikaambia hilo swala niachie.
Limeisha hili.
Kwa ujumbe wangu ushafika, mimi naondoka zangu shoga yangu, ndo kama hivyo mwendo wa kubaluza.
Poa, karibu.
Haya.
Jamani Paucho. Kumbe bado nalipa.
Bwana Kuga.
Naam.
Unajua sasa mpango wetu ule unaendelea kuwa mzuri. Chimami alikuja nyumbani. Yule rafiki yake, shoga yake na Asia.
Ndio.
Nikaa nimezungumza naye, nikamwambia bwana mimi nahitaji kuonana na Asia. Wewe wa nini? Nikamwambia mama mimi nina mazungumzo naye ya muhimu. Kwa hiyo naomba chonde chonde unifanyie mpango nikutane naye. Kwa hiyo ndugu yangu, muda wote kesho nitakuletea majibu yaliyofanya nini? Yaliyokamilika. Naamini kabisa ataenda kumfikishia taarifa na Asia atakuja nyumbani.
Ba rafiki yangu, kwanza mimi nashukuru sana kwa kweli, jambo na imani nitakuja kuwa zuri, na naomba Mwenyezi Mungu utakapokutana na Asia mlijenge jambo ambalo mimi itanipa faraja na yule atakuwa wangu. Basi ndio nachombea mimi.
Unaomba Mungu ili yani kwenye masuala ya mapenzi unaomba Mungu sasa hivi. Ila kwenye vitu vingine uombe Mungu.
Ndugu yangu, hata kwenye ugonjwa watu ndio wanaombaga Mungu, lakini kwenye mambo ya ukiwa una heri unaomba Mungu.
Kijana una shida sana. Sema sasa tusubirie sasa Chimami atakapofikisha ile taarifa tuangalie ule mpango utakaaje. Ila kikubwa ni kwamba wewe kuendelea kuwa na subira na utulie. Tuliza wenge. Sio unanielewa?
Mimi na imani ndugu yangu yana muda na ataisha, na yule atakuwa wa kwangu tu.
Na mimi naomba iwe hivyo.
Heri sana.
Sawa?
Sawa ndugu yangu.
Basi haina shida ndugu yangu.
Bwana Kimali, umepotea sikuoni mazingira haya siku mbili tatu hizi.
Kwa kweli siku mbili tatu hizi nilisafiri kidogo. Nilikuwa mkoani, lakini kwa sasa nisharejea kama unavyoniona muda huu. Sasa hivi tutakuwa pamoja.
Lakini ulipoenda huko ni pa salama kabisa, paheli.
Nilikokuwa mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, na nimerudi salama, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Poa, si tupo, umeenda umetuacha, umerudi umetukuta.
Sasa sikilizeni ndugu zangu, achana neni na mambo ya Kimali, naombeni msikilize kwa makini. Hivi si mnajua Bwana Kuga?
Ndio.
Bwana Kuga alikuwa ni juzi. Nimetoka katika matembezi yangu ya huku na ya pale na kule. Mimi nashuka, yeye yuko anapanda. Nikamcheki kwa makini, hivi ndio Kuga yule au ndio ni mwingine tu? Huwezi kuamini, nilimwangalia nikakuta ndio Bwana Kuga. Kuga nimekutana naye ameshika nguo ya mwanamke. Halafu ile nguo anaibusu. Mwezi amini, mimi pale pale nilisema sasa huyu anakoelekea anaelekea kwa kichaa. Na aliyemloga nadhani sasa hayupo. Inatakiwa mtafute aliyemloga ila mrudishie akili zake zilizopotea. Mimi nilipokutana naye nilimfuata. Baada ya kumfuata nikafika paka pale nikamuuliza, hivi nguo ni ya nani? Akaniambia ni nguo ya Asia.
Asia.
Si unajua yule Asia wa mtaa wa pili yule? Yule siku tuko pamoja akampiga bwana Kuga makofi.
Ah! Kumbe yule dembo.
Ndio yule.
Sio nguo Asia alipataje pataje?
Mimi mwenyewe ndio sijui kwamba alipata pataje ile nguo.
Kwa sasa bwana Kuga atakuwa wapi?
Kwa sasa bwana Kuga sijui yuko wapi. Toka ile siku anifate akatoa matusi yake akaondoka, mpaka leo hii sijaonana naye. Halo? Shwari.
Da, sio kwa mtoko huu.
Kawaida siku moja moja, si unajua? Ukiwa na mitoko yako nini?
Ah, sio kwa mtoko.
Haya poa bwana, maana nina haraka, kuna mtu namuwahi.
Kibereko, ulikuwa unaongea nini na Asia?
Ulikuwa unaongea nini?
Ulikuwa unaongea nini na Asia?
Yule pale mtu wa kike, mimi hapa mtu wa kiume. Kwa hiyo wewe hujaona picha? Kusema hujaona picha huo ni mjomba?
Ningekuwa nimejua kama mnaongea nini ningekuuliza, nimekuuliza ulikuwa unaongea nini na Asia?
Basi haya poa, nilikuwa namtongoza.
Dogo, acha masiara. Ndakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya kwenye dunia hii ujue.
Kitu gani hicho? Nataka nikione leo. Kwani yule Asia kwako nani? Afua. Achana na mimi.
Asia, wewe ni mtoto mzuri sana. Tena sana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alivyoamua kumshusha Adamu, aliona katika hii dunia peke yake hatoshi. Akaamua kumshusha na Hawa ili waweze kuipendelesha bustani. Na unajua fika kabisa katika hii dunia kila mmoja huwa anachagua mti aupendao. Sasa sijui wewe mti wako ni upi. Na sitarajii kuona ukiendelea kumuumiza mtu au mtoto wa mtu kwa sababu tu anakupenda. Unajua fika namna gani upendo ulivyo kwa unauma. Hasa ukimpenda mtu afu yeye hakupendi. Je, uko tayari kumpenda mtu afu au anakuzingua? Sura yako tunaonyesha kwamba hauko tayari. Ujio wako wewe kwangu hapa ni kwa kuzungumzia kuhusu rafiki yangu Kuga. Ya Kuga.